Naam, mtazamaji wa The Chanzo, kama utakuwa umeona sehemu ya kwanza ya mahojiano haya na Profesa Kitila Mkumbo, mbunge wa jimbo la Ubungo kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia mtaalam na mdau muhimu wa sekta ya elimu Tanzania. Tumezungumza kuhusiana na sera ya elimu ambapo ameichambua, ametoa maoni yake. Tumezungumzia kuhusiana na suala la lugha ya kufundishia na maeneo ambayo anadhani ni muhimu serikali ikayafanyia kazi katika mchakato mzima wa kuiboresha hii rasimu ya sera ya elimu. Sasa hii ni sehemu ya pili ambapo kama nilivyokuambia kwenye utangulizi wa mahojiano yetu ya kwanza kwamba tutazungumzia kuhusiana na suala zima la uraia pacha ambalo limekuwa likiendelea Tanzania kwa miaka mingi kusema kweli, ambapo Watanzania wanaoishi nje ya nchi wamekuwa wakilipigania kwa siku nyingi sana, lakini kwa bahati mbaya halijafanikiwa. Juzi wakati akiwasilisha hotuba yake bungeni, waziri wa mambo ya nje Dr. Stergomena Tax alisema kwamba badala yake serikali inakuja na hadhi maalum ambayo watapatiwa Watanzania wanaoishi ughaibuni. Moja kati ya wabunge ambao walichangia hoja kwenye mjadala huo ni Profesa Kitila Mkumbo, ambapo alizungumza maoni yake na tutataka hapa ayarudie kidogo. Kwa hiyo tutakuwa tunazungumza naye kuhusiana na hilo swala na namna gani bora ambavyo Tanzania au serikali inaweza kuliendea. Profesa, karibu tena.
Nashukuru sana.
Kwa nini CCM mnaogopa uraia pacha?
Sidhani kama CCM kama chama, kwa sababu hata ndani ya Chama cha Mapinduzi nadhani hatuwezi kusema kwamba ni msimamo mmoja. Kwanza halipo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Lakini mnaendesha serikali.
Ni jambo ambalo linazungumzika ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana unaona kuna mjadala mpaka ukiona limeingia pale bungeni na wanabunge wanalizungumza kwa maoni tofauti tofauti, ujue hilo jambo halijawa na msimamo mmoja wa chama. Kama kuna msimamo mmoja wa chama, basi utaona wabunge wanakuja katika mlengo ambao unafanana. Kwa hivyo hili ni maoni ambayo tunayatoa na serikali imekuja na maoni yake na msimamo wake, na sisi wabunge tunatoa maoni kwa ajili ya kuboresha. Na kwa hiyo hiyo ndio hali halisi.
Bungeni ulisema, na ningependa ufafanue kwamba kama nitakumbuka vizuri, kwamba wewe kwa mtazamo wako unadhani serikali kwa mfano kama ulitoa mfano, nimeondoka hapa, nimeenda Afrika Kusini, nimefanya kazi kule, baadaye napoteza uraia wangu, ni kwa mfano nikiamua kuchukua uraia wa kule, na wewe ukasema kwamba hiyo ni sawa na kumpokonya mtu haki yake aliyopewa na Mungu ya kuwa Mtanzania.
Yeah. Yes.
Lakini ukazungumza pia kwamba tunachoweza kuzuia ni kuhakikisha pengine watu wengine hawachukui uraia wa Tanzania.
Yes.
Hebu fafanua kidogo.
Na hoja ya msingi ya kwangu ni kwamba kuna haki mbili za msingi ambazo mtu anapewa ambazo zile haitoi serikali. Haki ya kwanza ni haki ya uhai. Wewe kuzaliwa, hukuchagua uzaliwe. Kwa hiyo umeshazaliwa, ukishazaliwa serikali haina haki ya kuondoa uhai wako, isipokuwa ina haki ya kulinda. Ni haki naita mimi haki ya kimungu. Haki ya pili ni haki ya kuwa raia wa nchi fulani. Mimi kuwa Mtanzania, sikuchagua kuwa Mtanzania. Nimejikuta nimezaliwa Tanzania. Kwa hivyo serikali haiwezi kuninyang'anya Utanzania wangu. Ina wajibu wa kulinda Utanzania wangu. Kwa hiyo sheria yote ambayo utatunga inaondoa uhai wa mtu, inaondoa haki ya mtu kuwa Mtanzania, hiyo sheria haifai. Na kimsingi inaenda kinyume na katiba, inaenda kinyume tu na misingi ya uasili. Na ndio hoja yangu ya msingi. Kwa hivyo bahati mbaya sheria yetu ya uraia unakuwa raia kwa njia mbili hapa, tatu. Kuna raia wa kuzaliwa kama hivi, raia wa pili wa kuomba na kadhalika. Sasa huu raia wa kuzaliwa wa asili tumeweka kwenye sheria yetu kwamba ukishachukua uraia wa nchi nyingine lazima uukane uraia wa Tanzania. Mimi kwa maoni yangu ni kosa kubwa. Na ni kosa kubwa kwa sababu linaenda kinyume na uasili wa binadamu. Kwa hivyo wanaoamini katika dini inaenda kinyume na uhaki wa kimungu.
Hizi ni God given rights ambazo serikali haipaswi kutempa nazo. Pili, kwa maoni yangu sheria hii sasa inakinzana na sera za msingi za kiuchumi za Tanzania. Kwa sababu sasa hivi Rais Samia, moja ya sifa ambazo tunampa ambazo ni sahihi kabisa ni amekuwa mzuri sana kwenye diplomasia ya uchumi. Tunasema, tunatumia neno maarufu kuifungua nchi. Kuifungua nchi maana yake ni kwamba unakaribisha wawekezaji, lakini pia unawafanya Watanzania waende kuwekeza huko nje. Kwa hivyo unawasukuma Watanzania waende nje kuwekeza, halafu ukienda kuwekeza kule, ukienda kuwekeza huko labda Marekani, wanakuambia Marekani, your investment is very good, lakini hii investment yako haitakuwa salama kama wewe sio raia wa nchi hii. Kwa hiyo tukupe uraia wa Marekani ili uwe salama na investment zako. Kwa kitendo hicho unasema okay, kwa kulinda mali zako kule Marekani basi unapoteza uraia wa Tanzania. Hiyo inaenda kinyume kabisa na diplomasia ya uchumi. Kwa hiyo ni sheria ambayo inakanyaga sera ya msingi ya serikali na sera ya msingi ya Rais Samia. Kwa hivyo ndo nikajenga hoja hizo mbili kwamba kwa kweli lazima hii sheria tuibadilishe ili kwamba Mtanzania asipoteze uraia wake kwa sababu yoyote ile. Uraia wake lazima ulindwe. Sasa hii ni tofauti na mambo ya uraia pacha, kwa sababu uraia pacha maana yake ni kwamba tutakupa uraia Msweden na wewe utapata kwetu. Sio lazima. Sisi tutalinda uraia wetu. Sasa yeye akienda kule Msweden akija kuomba, sio lazima tumpe. Sasa sisi hatutoi, sisi hapa Tanzania hatutoi uraia kwa vigezo vipo. Ukitaka kuwa raia wa Tanzania 1 2 3. Sio kwa sababu umempa raia wetu maana sisi tumpe kwa. Kwa hiyo haina mfanano, ila tunazungumzia kulinda uraia wa watu wetu. Hoja ya tatu ambayo inakuja ni kwamba hawa watu ni kupoteza uzalendo, kuna mambo ya usalama na kadhalika na kadhalika. Hiyo uzalendo ni hoja dhaifu sana, kwa sababu hapa Tanzania kuna watu ambao wametuibia sisi. Hata ndege hajawahi kupanda. Yaani hapa, yani ni Mtanzania milele hapa, hajawahi kupanda hata ndege. Wametuibia. Tena big time, tena kashfa za karibu za Raymond, yani Richmond, Escrow, EPA. Sio ni Tanzania wapo hapa Tanzania hapa siku zote.
Ambao hawana uraia pacha.
Hawana uraia pacha lakini wameiba. Kwa hiyo swala la uzalendo halina uhusiano. Mimi nimekaa nje. Nilikuwa nasoma huko. Actually ukiwa nje unakuwa na uchungu na nchi yako kuliko hata ukiwa hapa. Yaani kuna Watanzania wanaishi huko nje wana uzalendo kuliko sisi tuliopo hapa. Kwa hiyo hoja ya uzalendo haina maana yote, wala sio swala la kufikiria. Lakini swala la usalama au kufanya kazi gani, tunaweza tukazungumza. Tukasema okay, na madam umechukua raia wa nchi nyingine bana, sasa sisi kuna haki fulani utazikosa. Ambazo ni privilege, wala sio haki. Kuna privilege utazikosa. Kwa mfano kuwa kiongozi ni privilege, sio haki. Kuwa mbunge, kuwa rais ni privilege. Hii privilege hatutakupa. Sio, tutakunyang'anya hii privilege. Privilege ya kufanya kazi kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, hiyo utaipata. Ni privilege, sio haki, kwa sababu sio lazima ufanye kazi kule.
Yeah, sio lazima.
Kwa hiyo kuna mambo fulani tukaya restrict ambao tunadhani kwamba tunaogopa, tutawazuia kufanya huko. It's okay. Lakini swala la msingi hili la uraia, kwa hiyo lazima tulilinde. Yeah.
Unadhani, well, najua wewe sio mwakilishi wa serikali, pengine hili ni swali ambalo alitakiwa alijibu pengine Dr. Tax mwenyewe. Lakini unadhani hofu kubwa ya Tanzania kama nchi kuruhusu kwa mfano hicho ambacho unakipendekeza, ambacho kusema kweli ndio kilio kikubwa cha Watanzania wanaoishi nje ya nchi, hofu kubwa ni ipi? Yani inatokana na nini?
Ukweli ni historia tu. Ukisikiliza hoja za wanaopinga uraia pacha huzipati. Hamna hoja, yani huioni. Kwa mfano nimeona juzi pale baadhi ya wamerifaa Mwalimu Nyerere. Yaani unajua watu wakikosaga hoja wanaenda kutafuta kitabu cha Mwalimu Nyerere. Lakini Mwalimu Nyerere hakuwa dogmatic. Mwalimu Nyerere was very progressive. Ni mwalimu aliyetuingiza kwenye mfumo wa vyama vingi. Watu waelewe. Mwalimu Nyerere ilibidi aende Mwanza akazungumze na umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Tena aliona aanzie na vijana kuliko kuzungumza na wazee wenzake. So it is, mwalimu hakuwa dogmatic. Mwalimu alikuwa very progressive. Na mimi naamini angekuwepo leo jambo hili angezungumza mtazamo tofauti. Mwalimu alikuwa mjamaa ambaye alikuwa anaamini kwenye kwamba serikali imiliki njia za uchumi, serikali tu mpaka ilikuwa inauza bia serikali. Lakini mwalimu aliruhusu mabadiliko. Ndio maana akaona mimi siwezi kuyafanya haya, ngoja nipishe afanye mwingine. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere alikuwa ni mtu wa mabadiliko, na watu ambao wanapinga vitu hivi wasimtumie Mwalimu Nyerere vibaya. Hayupo sasa hivi. Sio, lakini tunaamini kwa jinsi alivyokuwa. Yeye mwenyewe ameandika kitabu Tujisahihishe. Kwa kuna mambo ambayo hii alitoa hotuba mwaka 62. Sio? Wakati ilikuwa inaeleweka kwa sababu ndo tumetoka kwenye uhuru, Kulikuwa na matabaka makubwa, watu Waingereza wanaondoka hapa, waamini wabaki hapa, waondoke. Ndio Mwalimu akaamua inabidi uchague uraia, ama utakuwa Mtanzania au Mwingereza.
Mm.
Ni katika mazingira hayo ya uhuru, lakini sio leo.
Mm.
Na mtu anasema hatujawa tayari miaka 60 baada ya uhuru, tutakuwa tayari lini sasa?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nadhani lazima niwe mkweli. Nimesikiza hoja za pande zote mbili, lakini kwa kweli kwa upande wenzetu ambao wanapigia chapuo kutokuwa na uraia pacha, kwa kweli hoja zao sijaziona.
Mm. Wanapinga uraia Mm. Mm. Na
Na mimi naheshimu mwelekeo wa serikali wa kutaka kutoa inaitwa nini, hadhi maalum, lakini ukisikiliza naona kama ni green card fulani, si ndio?
maalum. Mm. Mm.
Sasa green card huwezi kumpa raia wako.
Mm.
Wewe huwezi kwenda Marekani ukampa green card Marekani. Hiyo ni kwa ajili ya wageni.
Mm.
Mimi naelewa hadhi maalum, amekuja mtu hapa tycoon, tajiri, amekuja mwekeza hapa kwa kumheshimu, kuheshimu wekezaji.
Mm. Ndio. Mm.
Sema bwana wewe tunakupa hadhi maalum.
Mm.
Inafanana fanana na Utanzania. Sio Mtanzania lakini inafanana fanana. Mimi nadhani sio sahihi sana kumpa Mtanzania huo uhadhi maalum.
Mm. Na hatujafahamu hiyo hadhi maalum ina constitute nini.
Hatuna details, labda zikija tutaziona.
Mm.
Lakini nadhani bado ninaamini kwamba Watanzania ambao wapo nje wanaofanya kazi, Watanzania wetu wasinyang'anye haki yao ya asili.
Mm. Mm. Hapo umezungumzia kwamba hoja za wanaopinga uraia pacha kwa kiasi kikubwa ni za kihistoria.
Ni historical kabisa.
Historia gani?
Ndio hiyo Mwalimu Nyerere alikataa kwamba mwaka 62 alimsikia msomi mwenzangu Profesa Kabudi, Mwalimu akatoa na speech yake pale.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hasa ukimuuliza achana na hiyo hotuba, yani ipi ingine?
Mm. Yeah.
Hana mantiki huioni.
Mantiki, yeah.
Mimi nimetoa mantiki mbili hapa.
Yeah.
Nimesema haki hiyo ya asili na swala la diplomasia ya uchumi ambayo ni sera kubwa ya serikali, ambayo kwa maoni yangu mimi hii tunaifanya ina defeat purpose nzima ya serikali.
Mm. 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 Mm.
Hebu na wenyewe watupe hoja kwa maana za kimantiki ama za kitafiti.
Mm. Mm.
Ndio tunajenga hoja kwa njia mbili hizo.
Mm.
Hujaziona, ni za kihistoria zaidi ambazo kwa kweli inakuwa vigumu
Mm. Mm. Kuna hii hoja ya sijui kwamba the Zanzibar factor,
What is that? What is that?
kwamba labda pengine tukiruhusu raia pacha waliopinduliwa wanaweza wakarudi na nini.
Warudi kwenda wapi?
Unadhani
Ndio maana tupo kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
unadhani inaweza ikawa inachangia kusukuma?
Na yenyewe ni historia. It is historic, lakini it's not scientific.
Mm. Mm.
Yaani watu as we speak kuna Wazanzibar wengi wanakaa Oman.
Mm.
Na kuna Oman wengi tu wanakuja Zanzibar na kuja Tanzania kwa ujumla.
Mm. Mm.
Na huo uoga wote ndio maana tuna Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio essence ya muungano.
Mm.
Muungano wetu pamoja na sababu zingine ya msingi sana ni hiyo ya ulinzi na usalama wa nchi.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hiyo factor ya kuogopa Oman, kuogopa Waarabu sidhani, kwa sababu hata leo mmoja wa wawekezaji wakubwa ambao tunawavutia Oman, Saudi Arabia, UAE, already tunawavutia wenye kuwekeza Tanzania, unaogopa kitu gani?
Mm. Mm. UAE. Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo sioni kabisa.
Mm.
Lakini pia kama tunaogopa sana, tutaweka masharti tuseme okay, uraia pacha sisi tutakubali nchi zifuatazo: 1, 2, 3, hizi nchi hapana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukaweka tukasema Oman hatutawapa uraia pacha.
Mm.
Hatuwezi kuwapa Oman uraia wa Zanzibar au uraia kwa sababu uraia pia ni wa jamhuri, sio wa Zanzibar, uraia wa Tanzania.
Mm. Mm.
Kama tunaogopa hatutawapa, tatizo liko wapi?
Profesa Kabudi Profesa Palamagamba Kabudi, mbunge wa Kilosa kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, alisema kwamba kwenye ile ile hotuba ambayo wewe pia umechangia kwamba amelita suala la mjadala wa uraia pacha emotive, kwamba ni suala la kihisia.
Yeah.
Wewe unadhani hivyo pia?
Everything is emotive, my friend.
Mm.
I'm a psychologist. What is that?
Mm.
Hata hilo kuzuia ni emotive.
Mm.
Everything is emotive. Uhai ni emotive. There is nothing that is not emotive.
Mm.
Na huwezi kuacha kufanya maamuzi eti kwa sababu is something emotive. Hiyo hoja sioni.
Mm. Mm.
Kwa sababu we are emotional human beings.
Mm.
So, yani sisi we are human beings, we are also emotional human beings, we are physical beings, we are spiritual beings.
Mm.
Everything that you're going to make a decision itakuwa na aspect ya spirit, spiritual, emotional.
Mm.
Kwa hiyo sasa as a government huwezi kuacha kufanya maamuzi kwa sababu ya kuogopa emotional reactions.
Mm. Mm.
Muhimu ni kwamba maamuzi yako yawe based kwenye sayansi, sio na msingi wa hoja.
Mm.
Hata kusema kwamba Nchi ya 49% pekee tayari ni nyingi, karibu nusu ya nchi duniani, lakini hata ingekuwa haipo hata moja, kwani sio hoja?
Yeah, 49 ndo zinaruhusu ya duniani. Hiyo sio hoja.
Kwani nyinyi mkiwa wa kwanza kuna tatizo gani? Liko wapi?
Hakuna.
Mnaweza kuwa nyinyi mkoa wa kwanza.
Ndio hiyo watu wanasema, hey, kwani hiyo imefanyika wapi duniani? Sasa tunaanza sisi.
Tukaanza sisi. Kwa nini sio wa kwanza?
Kwa nini tukopi?
Kwani tukopi?
Unadhani huu utaratibu ambao serikali inataka kuja nao wa hadhi maalum utafunga huu mjadala wa umuhimu?
Au hawezi kufunga, kwa sababu hadhi maalum utasolve problem moja ya diplomasia ya uchumi, kwamba wale wanataka kuja kuwekeza, pengine serikali itatengeneza mazingira mazuri lakini najaribu kuangalia kwa sababu sheria zetu za msingi, kwa mfano ya ardhi, huwezi kumiliki ardhi hapa kama sio raia.
Mm. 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 Mm.
Sasa najaribu kuangalia kuwa na hadhi maalum sio raia, kwa hiyo bado huwezi kumiliki ardhi.
Mm.
Ndio maana nasema ngoja tusubiri hizo details za hadhi maalum tuzione, lakini inaweza ikasolve problem ya pili ya maana ya diplomasia ya uchumi, hiyo ya kuwekeza.
Mm. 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 Mm.
Haiwezi kusolve tatizo la kwanza ambalo nimelizungumza la haki za mtu kama Mtanzania, kwa kuninyang'anya mimi huyu binti yangu hapa, nikiamua kwenda kumsomesha Canada, akafika Canada kule akaolewa Canada, sio?
Mm.
Au akapata kazi Canada, akaamua kuchukua uraia wa Canada, ndo asizi apate privilege kule, ndo aache kuwa Mtanzania.
Ili apate privilege za kule.
Hii haiwezi kukubalika.
Mm. Mm.
Utakuwa unaninyang'anya haki ya msingi kabisa. Yaani unajua uraia wa nchi ni kama ubaba.
Mm. Mm.
Huyu mtoto hakuna namna atakuja kuacha kuwa mtoto wangu.
Mm.
Kwa mimi kama Kitila Mkumbo, mimi hakuna namna nitakuja kuacha kuwa mtoto wa Tanzania, kwa sababu uraia ni makaratasi tu hayo, lakini mimi ni Mtanzania, sio?
Mm. Mm. Mm.
Yaani hii ni sio kwa bahati mbaya, hakuna mtu aliyeamua, ni Mungu mwenyewe kaamua niwe nani.
Mm.
Sasa huwezi kunyang'anya haki za kimungu.
Mm.
Yeah.
Umezungumzia kuhusiana na swala la umiliki wa ardhi, na kwa mujibu wa utafiti ambao wao jumuiya ya Watanzania wanaoishi ughaibuni walioufanya miongoni mwao, suala la umiliki wa ardhi yani ina top demand zao kwamba tunataka na sisi tunaoishi nje ya nchi tuwe na haki hii ya kumiliki ardhi.
Yeah.
Unadhani hii hadhi maalum inaweza ikawapa hiyo?
Nadhani serikali ikiamua inaweza kubadilisha sheria ikawapa tu, kwa sababu ile sio katiba, ni sheria tu.
Mm.
Kwa serikali ikiamua italeta mswada bungeni, tutabadilisha ili waweze kumiliki ardhi.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo wanaweza kapewa kama ndo itawasaidia, lakini bado haitatatua tatizo langu la kwanza mimi.
Sawa sawa. Mm.
Yeah.
Ambalo ni la
Primary. Economic ni secondary. Hii ni the primary, ni hiyo.
Yeah.
Yeah.
Ambayo ina make a lot of sense.
Sana kabisa kabisa.
Yeah, kwamba unanyang'anywa
Kabisa.
labda pengine ushauri wako
Ushauri wangu ni kwamba sisi kwa upande wa Chama cha Mapinduzi na kwa upande wa serikali, nilikuwa nadhani tuondoe hofu. Tuondoe hofu kuhusu hilo. Na pili, Mwalimu Nyerere ni tunamtumia na ni muhimu tumtumie kwa sababu ni mwalimu alitengeneza misingi ya nchi, hatuwezi kuacha. Lakini Nyerere hakuwa dogmatic. Nyerere was progressive. Sipate neno zuri la Kiswahili, lakini Nyerere alikuwa progressive.
msonga wanayo, sijui kama
Yeah, ni progressive. Kwa hiyo kudhani kwamba Nyerere wa 1962 angekuwa Nyerere mwaka 2023 ni kumuonea tu. Nyerere hakuwa vile, alikuwa ni mtu ambaye ni watu wa kubadilika. Kwa hiyo hili kimsingi halina hoja, isipokuwa tukubaliane kwamba kama tunadhani, na mimi sio mtaalamu wa usalama, kama kuna mambo ya kiusalama tutawanyima privilege fulani fulani. Tutawanyima privilege ya kugombea urais kama ubunge au nini, tutawanyima privilege ya kufanya kazi katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama.
Uraisi.
Tunaweza tukaweka baadhi ya mipaka, lakini mambo ya msingi kwa kweli ya kinchi na kiuraia na kiasili wapewe.
Mm. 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 Sawa.
Yeah.
Profesa, mimi nakushukuru sana.
Yeah.
Labda pengine kama kuna kitu kimekukaa moyoni unataka kuzungumza ambacho sijakuuliza.
No, mimi nadhani kwa hizi mada mbili tumeziweka vizuri, na nawashukuru kwa chombo chenu kwa kazi nzuri mnaifanya.
Sawa. Mm. Yeah.
Tuendelee kujenga nchi yetu.
Sawa sawa.
Yeah.
Mtazamaji wa The Chanzo, basi mpaka kufikia hapo hatuna la ziada na itakuwa tumefikia tamati ya mazungumzo ambayo tumekuwa tukiyafanya hapa na Profesa Kitila Mkumbo. Profesa Kitila Mkumbo ni mbunge wa jimbo la Ubungo kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni mtaalamu na mshauri wa masuala ya elimu, na tumekuwa naye hapa takribani lisali moja. Mpaka kufikia hapa hatutakuwa na la ziada tena. Mimi ambaye nilikuwa na kuendeshea mazungumzo haya ni Halifa Saidi.
Na kwa niaba ya wenzangu walioko nyuma ya kamera, Stephanie Gimbi na Abigail Mkumbo, tunakushukuru sana. Abigail amekuwa very resourceful, ametusaidia, tumejisikia nyumbani hapa, nyumbani kwa profesa, na tunakushukuru sana kusema kweli. Mpaka muda mwingine mtazamaji, bye bye.
Bye.
Profesa, asante sana bwana, Kila la heri.
Asante, shukrani, asante sana, asante sana.